Evans.
Naam, karibu sana mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu. Itabidi Wakenya kuvumilia kwa muda bei ya juu ya sukari huku serikali ikijiandaa kuagiza sukari nje ya nchi.
Rais William Ruto akikariri kupanda kwa bei ya sukari tangu achukue hatamu za uongozi, na amesema sukari ya kuagiza itafika nchini wiki 2 zijazo, huku akisema serikali imo mbioni kuhakikisha kwamba wamesuluhisha tatizo la sukari na sekta hiyo mara moja.
Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anatueleza ni kwa nini itabidi wewe mtazamaji ukaze kamba kidogo ili kuweza kununua sukari.
Kwa miezi 6 sasa, bei ya sukari imekuwa chungu kwa Wakenya, huku bei ikipanda kila wiki. Jumatano, bei ya sukari kwa kilo moja ikiwa shilingi 225. Rais William Ruto anaufahamu kuwa sukari bei imepanda.
We've had confusion and chaos actually in the whole sugar subsector. And we are streamlining that sector because the whole sugarcane sector has been riddled with all manner of confusion.
Wakenya wakisalia na maswali ya ni nini kinachosababisha kupanda kwa bei hizi, lakini Rais William Ruto ameelezea.
It is true the prices have gone up. We have been reluctant to work against farmers by opening importation. The others, everybody refusing to work in accordance with the law. In fact, the reason why many companies have closed shop temporarily is because there is no cane to harvest.
Kulingana na rais, serikali ilikuwa imeamua kutoagiza sukari nchini, akidai kuwa kuagizwa kwa sukari kumeathiri na kulitumika kuharibu sekta hiyo, lakini sasa itabidi wameagiza nje.
Now that we have ascertained that there isn't sufficient supply in the COMESA area, we've now opened globally. And I want to announce that I think in the next 1 or 2 weeks, at least by mid of this month, we will see a different situation pertaining, because that's the time we expect stocks of sugar to come into the country.
Hata hivyo, haijabainika ikiwa kuagizwa kwa sukari nje ya nchi kutabadilisha hali na bei kushuka. Lakini kulingana na rais, kuna majadiliano ya mwelekeo yatakayosaidia kusuluhisha masaibu kwenye sekta hiyo. Hata hivyo, sekta hii imejipata pabaya kila wakati, bei za sukari zikisababisha familia nyingi kukaza kamba, haswa kutokana na uchumi ambao umeathirika zaidi. Serikali mara kadhaa ikilimbikiziwa lawama kwa kutumia njia za mkato kusuluhisha tatizo.
Corruption is one of the issues that ran down Mumias Sugar, where the funds that were being generated from the sugar production and sale was going to the pockets of individuals who are unscrupulous, who did not want anything to do with Mumias Sugar growing to companies that we know.
Vile vile ukosefu wa miwa ya kusaga kwa sukari ikizifanya kampuni nyingi kusaga miwa ambayo ingali kukua na kufanya sukari kuwa ya kiwango cha chini. Serikali imesema itatatua.
Is right. In importing the sugar to cushion the deficit, we'll see the price of sugar dropping down, even as the government struggles to put measures and mechanisms in place to manage the sugar milling farms, that we will see some change very soon, because we need to see these sugar producing companies up and running.
We now have a roadmap that will be discussed in cabinet next week. And I want to promise the country that we now have a comprehensive plan to sort out our sugar subsector.
Wakenya wamesalia na matumaini ya angalau bei kushuka. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Na Rais William Ruto ametangaza kwamba serikali imepunguza bei ya mbolea kwa ya